Alikomala, alifunzwa na Mungu kabisa. Ikatokea wakati akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, Mungu akamwambia nenda unitolee mwanao kwenye mlima wa Moria. Sikiliza, Abrahamu alikuwa na uwezo wa kutoa mang'ombe, wa kutoa mangamia. Mungu akaangalia huyu kenye alikuwa hana, alikitafuta sana, ni mtoto kwa miaka mingi. Mungu akampima ili amuingize mkiwango cha kuitwa baba wa imani. Akamteste, nipe mwanao. Mwanao. Nafikiri Abrahamu aliwaza, mwanangu ambao nimeomba pande plus kevesenga. Tena nikupe. Labda angesema huyu sio Mungu huyu. Biblia inasema kwamba Abrahamu aliamini Mungu anayetembea naye. Je, unaamini Mungu unayekuwa naye mahali hapa? Je, unaamini Mungu mliyekuwa naye mahali hapa? Hiyo amina, hiyo ndio ni ya mashaka. Bwana asifiwe. Amen. Abrahamu akachukua mtoto akaenda naye. Biblia inasema alichukua wafanyakazi, akafika mahali akawaacha. Kuna mambo mengine alitaka wasione. Bwana asifiwe. Kuna sadaka zingine unaweza ukazitoa hata watu wasione. Kila sadaka haionekanaki. Unaweza ukaja kwa mchungaji mwambie hii mic naona haitoi sauti vizuri, ninaweza kununua mic. Inafika mkanisa hapa na watu wajua mliuza ni nani. Kuna baraka za namna vile. Bwana asifiwe. Akaenda na mtoto. Abrahamu alikuwa amezamiria, alikuwa muamini Mungu sana, alikuwa tayari kumchinja mtoto. Maandiko yanasema kwamba alipomweka mtoto juu ya madhabahu, ameandaa kuni, ameandaa kuni, ameandaa kisu, ameandaa madhabahu, amemfunga kijana, anataka kumweka juu ya madhabahu. Ndipo Abrahamu akasikia sauti kumwambia, usimfanyie neno kijana, nimeona kwamba wanipenda sana Ibrahimu. Kiwango cha upendo wako kwa Mungu kiko mnivu gani? Upendo wako kwa Mungu ukipimwa, wakitokea basoda huku wasema pale kumlango, wasema bo wenye biko kuiki kasomo yenyewe ya Mont Carmel babaki hapa. Wenyewe wanasema watu biko kwako wanakula kila mtu fimbo 100 waende pale. Ndipo utaona gisi watu hawapendake Mungu. Ndipo utaona mtu anasema 100. Mimi nilitembelea hapa. Ndipo utasikia mwingine anasema fimbo 100. Mimi niko mgonjwa. Pale unasikia sawa tunasema tunafunga maombi asubuhi mpaka magharibi. Mimi magharibi, asubuhi, magharibi, mimi niko na stoma. Ukisema uko na stoma na hauna unaiita. Pale pale kiroho inakuisha anza. Bwana asifiwe. Amen. Tunasema jambo la tatu, faida ya tatu ambayo tunapata tunapomtumikia Mungu, faida ya tatu tunasema nini? Tunasema tunapata kibali mbele ya nini? Mbele ya Mungu. Haleluya. Uaminifu wetu kwa Mungu humfurahisha na unafanya Mungu aachilie kibali tukubalike mbele zake. Na Mungu tunakubalika mbele zake kwa sababu tumetembea na yeye kwa nini? Kwa ukamilifu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Waebrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana unapotoa sadaka yako yote mbele za Mungu lazima uwe na imani. Unapotoa nadhiri hata kama una mchungaji, lazima uwe tayari kwenda kuitimiza. Uje mbele ya mchungaji mwambie, si mama wanamke ya mimba wanasemaka, sasa mimi naruma sana, nasema Mungu, oh, kizala katoto ile kulapa yangu ile kabambi ile itakuwa sadaka ya shukrani. Wakati anapozaa maumivu yanaisha, akitoka kwa maternity anachinja, inakuwa ya kwanza. Inakuwa ya kwanza. Yenye anasema atapatia Mungu. Na pale unakuwa unazuia baraka na unaweza ukawa kwenye wokovu lakini matokeo yatakuwa na kiwango kidogo. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mwaminifu. Hivi unatakaje Mungu awe mwaminifu kwako wakati wewe sio mwaminifu kwake? Hiyo haiwezi tokea, mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la nne ama faida ya nne ambayo tunapata, faida ya nne ambayo tunapata tunapotembea, tunapomtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa mali zetu, faida ya nne tunapata hazina mbinguni. Tunapata hazina mbinguni. Kitabu cha Mathayo sura 6:20 kinasema jiwekeeni hazina mbinguni, mahali hapo hakuna nondo na kutu. Jiwekeeni hazina mbinguni. Sikiliza, mwimbaji mmoja aliimba hapa, anasema kabelo yote naishaka, Sijui alitaka vitu mingi hapa. Kabelo, mekape, maatrose, zote ninafanya nini? Zote ni bure. Yo anasema na ile ya banki. Kujaza kifua na bangi, anasema yote ni bure. Manake alitafuta kusema kwamba kama hauna hazina kwa Baba, kama hauna hazina mbinguni, manake haukuweka katika ufalme wa Bwana, haukusapoti kazi yake. Kanisa yako ilikuwa na bezwe, mchungaji wako alikuwa na bezwe, watu Mungu aliokupa uwasaidie walikuwa na mabezwe, na Mungu aliona wewe uko capable kuwasaidia. Mungu aliona amekubariki kiwango cha kuwasaidia, lakini ukasema mimi sio Yesu, siwezi saidia kila mtu, mimi sio Masia Bwana. Matokeo ni nini? Matokeo ni kwamba milango inafunga. Sikiliza, kutembea na Mungu kwa uaminifu inaongeza hata miaka ya kuishi. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Hezekia ndani ya Isaya 38, Isaya 38 anasema Hezekia alikuwa mgonjwa, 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 na Mungu akatuma nabii katika nyumba yake akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hautaishi, utakufa. Lakini Hezekia alianza kufanya maombi, na maombi yake, sikiliza, alianza kumueleza Mungu na kumkumbusha Mungu namna gani alivyotembea mbele yake kwa moyo mkamilifu, namna gani alivyojenga hekalu, namna gani alivyonunua vikombe vya dhahabu na vitu vingine. Ninaposoma hilo andiko nafikiri, naangalia, naona kwamba Hezekia mwile maombi yake, Mungu mbinguni aliikala akasikiliza maombi ya Hezekia. Anasema Mungu, kumbuka namna nilivyotembea kwa moyo mkamilifu. Naposoma ile andiko naona kwamba Mungu naye akaangalia kitabu cha kumbukumbu, akaangalia, akaona ni kweli. Anasema kumbuka namna nilivyofanya hivi, Mungu akaona ni kweli. Sikiliza, Mungu akatuma mjumbe ambaye alikuwa kwake mwanzo, akamwambia rudia mwake, umwambie hata kufa lakini ataishi. Kwa ajili ya hii kanisa, wewe ambao uliandaliwa kukufa, unaweza kataka kukufa juu ya kazi ya Mungu inafanyika hapa. Bwana asifiwe. Ndio maana usikuwa unakuja nyuma, kuya kwa wakati kama never, kuya kwa wakati ya kamili. Usiangalie kwa wakati ndipo ndakuta na wameshafungula na maombi, waimbaji ya kwanza na kuna nani, alafu unakuya kama boss mbele za Bwana, unakuya ku misa nishaanza. Sio kwamba ulikuwa na ukipasio, ulikuwa tu na distract bon nisikuwe wa kwanza kwa kanisa. Nikute, sikiliza, mbele za Mungu sote ni watoto wake, kuja kwa wakati. Kuja kwa wakati. Bwana asifiwe. Amen. Sasa ibada inaanjaka, sasa wanafungula ibada. Baba tunakushukuru, tunaanza ibada. Barikiwa Mungu, shukuriwe Mungu. Na kama malaika ambaye anakuwa kanisani, anapanda mbinguni, anaenda na raporo ya watu walioanza ibada. Hawa ndio ambao wako kwenye ibada. Bwana asifiwe. Amen.